Hili ni jarida la wikendi. Popote ulipo kote duniani, asante kwa kuchagua kutazama jarida la wikendi, kipindi ambacho kinatayarishwa kwa ushirikiano wa VOA hapa Washington DC, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Wiki hii tunaangazia huduma ya internet, umuhimu wake kwako wewe mtazamaji na kwa kukuza uchumi wa nchi yako, lakini pia usalama unaoandamana na hiyo huduma ya internet. Kutoka hapa Washington DC, Marekani, naye kukaribisha ni mimi Kenneth Bwire.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV. Kulingana na shirika la mawasiliano la Afrika Mashariki, matumizi ya intaneti katika ukanda wa Afrika Mashariki yaliimarika na trafiki ya mtandao kuongezeka kwa asilimia 54, na hii ikiwa ni ongezeko kutoka gigabytes bilioni 1.90 kwa mwaka 2022 hadi GB bilioni 2.92 kwa mwaka 2023. Kwa taarifa zaidi kuhusu mada ya leo, nampisha Zainab Said kutoka Nairobi, Kenya.
Kwa wajasiriamali kama vile George Nyonje almaarufu Jije, mtandao umekuwa kiungo muhimu katika kukuza na kuimarisha biashara zao.
Saizi communication yote iko kwa internet, kuanzia kwa WhatsApp. Siku hizi watu wameanza kucall na WhatsApp, so hizo zote ni internet, watu wataki kutumia airtime, unaona? So iko na effect kubwa sana kama hakuna internet in general.
Wasiwasi wake Jije unawakilisha changamoto pana zinazokabili biashara za mtandaoni nchini Kenya na katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki, huku hata mataifa haya yakiwa mbioni kutoa uafikiaji wa mtandao katika maeneo mengi ya mashambani.
Internet ndio inafanya biashara ya mtu inajulikana. So wakiweza kuhakikisha ya kuwa internet iko kila mahali Kenya, na kuambia kwa hakika ya kuwa biashara itakuwa na manufaa ya hali ya juu.
Kuangazia changamoto hizi tulizungumza na Peter Wafula, mtaalamu wa usalama wa mtandaoni, ambaye anasema juhudi za ukanda wa Afrika Mashariki kuwekeza katika kupanua uafikiaji wa mtandao lazima pia ziambatanishwe na uwekezaji katika ujuzi wa kidijitali ili kuhakikisha wanaotumia wanafanya hivyo bila wasiwasi.
Bado tuko na ile changamoto kwa kuwa kuna maeneo zingine ukifika unaona hauna network. So vitu kama hizo ndio zinafaa tuzingatie kwanza, tuhakikishe kuwa the fiber channel or the fiber connection within the ile inaenda katika zile rural mashinani iwe imefikiwa.
Nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania zimewekeza pakubwa katika miundo mbinu ya kidijitali. Mradi kama Kenya's National Optic Fiber Backbone Infrastructure na Rwanda's Smart Rwanda Master Plan inalenga kuleta mtandao wa kasi hata katika maeneo mbali zaidi. Ubia kati ya sekta ya umma na binafsi umekuwa muhimu, ambapo kampuni kubwa kama Google na Facebook zimeshirikiana kutoa huduma za mtandao wa satellite ili kufikia maeneo yasiyofikika hasa vijijini.
Inafaa tuangalie hii sana sheria ya kuweka tax kwa hizi huduma ili kama inaweza punguzwa, ndio sababu watu waweze kuzifikia na kuzitumia kwa njia ile inayofaa.
Hata hivyo, mageuzi haya ya kidijitali yanaleta changamoto kubwa. Udhibiti wa mtandao unazidi kuwa suala lenye utata. Baadhi ya serikali za Afrika Mashariki mara nyingi zimezima upatikanaji wa mitandao ya kijamii au huduma nzima ya mtandao wakati wa uchaguzi au nyakati za misukosuko ya kisiasa, zikidai sababu za usalama. Wakosoaji wanasema hatua kama hizi zinadhoofisha uhuru wa kujieleza na demokrasia. Kenya na Afrika Mashariki inafanya kila jitihada kufanikisha upanuaji wa huduma za mtandao hasa katika maeneo ya mashinani, huku hata changamoto za ulindwaji wa data ya kibinafsi na udhibiti wa mtandao zikizidi kutafutiwa suluhu. Juhudi za wajasiriamali kama vile Jije na mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandaoni Peter ni dhihirisho kuwa juhudi hizi hazihitaji tu ushirikiano wa sekta ya kibinafsi na serikali, bali pia ule wa wananchi kwa ujumla. Nikiripotia jarida la wikendi kutoka Nairobi, Kenya, mimi ni Zainab Said.
Asante Zainab. Sasa niwakaribishe wageni wetu watusaidie kuchambua hili. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, katika studio za Azam TV ni Jameson Kasati, mtaalamu wa teknolojia na mawasiliano. Nchini Kenya tunaye Cartwright Wambua ambaye ni afisa mkuu wa data katika shirika la Intel Data Analytics. Nianze na wewe Wambua, mbona gharama ya juu ya internet Imesalia kuwa kizingiti kikubwa kwa hawa wajasiriamali kama waliohojiwa kwenye hiyo story ambayo ameandaa Zainab, na kila mtu anatambua kwamba ni muhimu katika mawasiliano na ukuaji wa uchumi endapo internet inafika kila mahali. Mbona zipo gharama ambazo kumudu inakuwa vigumu?
Shukuru sana kwa swali hilo. Ningependa kusema kwamba gharama ya or the expenses of internet connectivity ama gharama ya mawasiliano kupitia mtandao wa interneti ni kwa sababu ya taxes vile ilivyosemekana. One, kuna taxes. Number two, kuna tunaweza sema pia kuna zile vifaa ambazo zinatumika kuweza kuaccess the internet. So hiyo, if you want to access the internet, lazima uwe na simu ya rununu ambayo tunaita smartphone. So ukiangalia the cost of just accessing the services via the internet is always on the higher side. Na kwa hili I mean, kwa mambo kama haya ndio maana kwa serikali, kwa mfano serikali ya Kenya imejitahidi ama imejituma to create 25,000 hotspots all over the country, na pia inajitahidi pia kuanzisha mradi wa kuunda simu za aina ya smartphone humu nchini, ndio upate wananchi wa Kenya na pia ambao watu ambao wanatembea Kenya wanaweza pata vifaa kama hizo, simu za rununu aina smartphone, na pia wanaweza access the internet.
Bahati nzuri wewe ni mdau mkubwa kwenye taasisi hizi za teknolojia na masuala ya intaneti. Wao walikuja na andiko lao la mwaka 2024 ambalo walikuwa wakiangalia namna ambavyo matumizi ya dijitali yalivyo. Walionyesha kwamba pamoja kwamba huduma za kiintaneti zinaendelea kupatikana kwa bei nzuri, lakini ukifika tu kwenye kutumia smartphone gharama inakuwa ya juu. Sasa hii inachagizwa na nini?
Okay, asante sana kwa hili swali zuri. Kwanza kabisa of course matumizi ya internet yamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya jamii moja moja na ulimwengu kwa ujumla in terms of economy, in terms of social development and also in terms of how people wanavyojiorganize socially, economically na vile vile kwenye kuwezesha serikali kutoa huduma kwa wananchi na vile vile hata kampuni mbalimbali binafsi jinsi ya kuwafikishia watu huduma. Kwa hiyo of course kumekuwa na maendeleo makubwa ya internet nchini. Ukiangalia leo according to report ya TCRA ya kota iliyopita zaidi inasema kwamba penetration ya mobile ni zaidi ya 100%.
Yeah.
Of course hiyo ina take into account vile vile na ule uwepo wa mtu mmoja kuwa na sim card zaidi ya moja.
Na simu zaidi ya moja.
Vile vile deployment ya fiber network across the country na vile vile in the cities. Kwa hiyo utaona kwamba of course in the cities gharama zinakuwa nafuu kidogo kwa sababu ya concentration ya watumiaji, lakini ukienda kutoka nje zaidi gharama inakuwa kubwa, gharama in terms of infrastructure kwa maana ya barabara, kwa maana ya umeme na kadhalika, inazidi kuwa kubwa.
Vijijini.
Na ukiangalia in terms of prices kuweza kuifanya iwe accessible kwa wananchi, tulikotoka ni mbali. Nakumbuka way back in 1990s simu ilikuwa inauzwa mpaka dola 4,000. Sasa hivi za iPhone 15 imeshuka mpaka dola 1,500. Of course there is still a long way to go. Natambua serikali inafanya juhudi kubwa kuweza kuwafikia watu mbalimbali, lakini kwa ujio wa teknolojia zingine, kwa mfano hii satellite broadband services, mfano wa Starlink, nafikiri itakuja kusaidia zaidi kwenye kupunguza gharama.
Kenneth, sasemaje?
Kasati, zimekuwepo kampuni ambazo zimekuja Afrika Mashariki na kuondoka. Kwa mfano kampuni ya Orange tunaikumbuka vizuri, imekuwepo kote Afrika Mashariki na iliondoka ikitaja kwamba kufanya biashara ya internet Afrika Mashariki inakuwa ni vigumu sana. Imekuwepo kampuni kama Warid, ilikuwa Uganda pia, ilikuwa na kifurushi ambacho ni kinaweza mtu yeyote anaweza pata kwa bei nafuu. Imejaribu kampuni zingine kujipa majina tofauti, Airtel, Africell, ikaja majina mengi, lakini katika soko inakuwa vigumu sana.
Na hizi kampuni zimekuwa zikitoa huduma kwa ile bei ya chini, bei rahisi. Mbona ushindani unapokuja kwa kampuni ambazo tayari zimejiweka katika soko, Safaricom kwa mfano, Vodafone kwa mfano, inakuwa vigumu kampuni ndogo zinazoleta vifurushi kwa bei rahisi kupenyeza katika soko la Afrika Mashariki?
Asante sana kwa hili swali. Nafikiri kama ukifuatilia maelezo yangu ya awali, ni kweli kwamba bado gharama ziko juu, japokuwa jitihada zinafanyika kuweza kuzishusha chini, na nimetambua vile vile jitihada za serikali katika kujaribu kusubsidize utoaji wa huduma, kwa mfano kwa kutoa huduma vijijini kule kuna special ya nani ya UCAF ambayo inasaidia kufikisha hizi huduma kwa huko wananchi walipo, na vile vile hata ukiangalia japokuwa bado gharama ziko juu, lakini ningesema makampuni hata ya simu vile vile na authority na wajureti, nafikiri they are also trying their best kujaribu kupunguza zile kosti za kupata device kwa mtumiaji.
Sasa Wambua, wacha nije kwako. Ripoti hii ya ITU inaonyesha hakuna mgawanyo uliosawia kati ya mataifa yaliyoendelea duniani ambayo inaonyesha ni zaidi ya 96% watu wana uwezo wa kupata huduma hizi za intaneti, lakini inapokuja kwenye swala la vijijini tunaambiwa kwa dunia nzima ni theluthi haipo kabisa kwenye mawasiliano ya intaneti. Nini kinafanyika kuhakikisha yule wa pembezoni anapata huduma hii kwa uhakika?
Ningependa kujibu kutokana na upande wa
Ningependa kujibu kutokana na upande wa
vile internet inaweza kusaidia ule mwananchi kwanza.
vile
Vile there is the approach that the government has in terms of what we call the digital strategy, the government digital strategy. So serikali ziko katika harakati ya kufanya mpango wa e-governance whereby their services are availed through the internet, online service.
harakati ya kufanya government whereby avail internet online service.
Kwa mfano hapa katika nchi ya Kenya
Mfano hapa katika nchi ya Kenya
kuna system inaitwa the e-citizen yenye ina support whereby mwananchi anaweza access all I mean, most of the government services online.
kuna whereby mwananchi anaweza access all I mean, most of services online.
So jambo kama hilo litachangia pakubwa sana ule mwananchi wa pale chini aweze kufikiwa huduma ya intaneti.
Kama hapa yule mwananchi so
So ukiangalia pia venye nilikuwa nimetaja before that serikali pia inajaribu ku approach it from the point of
ukiangalia pia nimetaja before that serikali pia
kwanza kuleta devices that are affordable. So ukiangalia sasa hii kuna mambo kama lipa mdogo mdogo, mahali unaweza pata kifaa ama simu ya rununu aina ya smartphone ambayo unaweza lipia mdogo mdogo mpaka umalizie.
ukiangalia sasa hii kuna ama simu
Hii ni mambo ya ni kati ya ile mikakati ambayo serikali imeweza kusupport
unaweza ile mikakati ambayo
ama kuletea wananchi ndio waweze kufaidika na mambo ya internet.
ama wananchi na.
Shukuru sana. Unaendelea kuangalia jarida la wikendi, na juma hili tunaangazia namna ambavyo serikali hususan za Afrika Mashariki zinahakikisha huduma za intaneti zinapatikana kwa usawia kati ya mijini na vijijini. Mwendesha mjadala huu pamoja nami ni Kenneth Bwire, yeye yuko VOA Washington DC, nami ni Ivona Kamuntu niko Dar es Salaam, Tanzania. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi.
Tunakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Hili ni jarida la wikendi. Unatazama jarida la wikendi kwa ushirikiano wa VOA, Citizen TV na Azam TV. Mimi ni Kenneth Bwire nashirikiana na Ivona Kamuntu akiwa Azam TV. Na sasa nimpishe Mashirima Kapombe akuletee maelezo ya hesabu na takwimu.
Naam, Kenneth, hebu sasa tupate taswira ya jinsi hali ilivyo kuhusiana na huduma za mtandao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na mwaka wa 2022 Kenya ilitangaza mpango wa kuzindua huduma za mtandao wa intaneti bure katika masoko 25,000 kote nchini. Kufikia mwaka wa 2027, mpango huo ulipokea ufadhili kutoka Benki ya Dunia na ilikuwa katika juhudi za kurahisisha mawasiliano ya dijitali mbali na kubuni nafasi za ajira katika sekta hiyo. Naam, tukisalia na hayo ni kwamba nafasi za ajira zilizobuniwa ilikuwa milioni 1.5 za ajira katika sekta ya teknolojia ya mawasiliano na dijitali. Hata hivyo, licha ya juhudi hizi, huduma hiyo ya intaneti katika baadhi ya miji haina kasi au tayari haifanyi kazi, na wakazi wa maeneo hayo wakisema huduma hiyo haiwezi kutegemewa. Ila kuna baadhi ya maeneo ambapo intaneti iko sawa, wakazi wakifaidika, changamoto za hapa na pale zikiumbisha baadhi ya mipango ya serikali. Lakini tukielekea katika taifa la Rwanda, mnamo mwaka wa 2023 serikali ilitangaza mipango sawia katika maeneo kadhaa mjini Kigali, na mpango huo kwa jina Smart Kigali ulinuia kuwasilisha huduma za mtandao katika maeneo yote mjini humo, yakiwemo shule, majengo ya umma, sokoni, katika vituo vya magari na hata kwenye mikahawa. Serikali ya Rwanda ilitia saini mkataba na kampuni kubwa zaidi ya mawasiliano ya Korea Kusini kusaidia katika juhudi hizi, haswa katika maeneo ambayo hayana mtandao wa intaneti. Aidha, ushirikiano kati ya mashirika kadhaa ya serikali ya Rwanda yalisaidia kufanikisha mpango huu. Idadi kubwa ya wananchi wa Rwanda wakipata huduma za mtandao na kuinua kasi ya mawasiliano na teknolojia nchini humo. Tukielekea katika taifa jirani la Uganda, serikali ilizindua huduma za intaneti za bure mnamo Oktoba mwaka 2016, ila wakati huo huduma zilikuwa zinapatikana kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni katika baadhi ya maeneo. Miaka 8 baadaye huduma hizo zinaendelea kuwasilishwa kwa wananchi, ila bado kuna changamoto za hapa na pale. Huduma hizo ziko zaidi katika taasisi na majengo ya serikali. Naam, Kenneth, hiyo ndio taswira pamoja na Ivona, ndio taswira iliyoko katika baadhi ya mataifa ambayo tumeweza kuyaangazia, Rwanda, Uganda na Kenya. Hebu sasa tuwasikize wananchi wanasemaje kutoka ukanda huu.
Minara ingesambazwa ili mtu sasa akapata uhakika kwamba nikifika sehemu fulani internet inapatikana. Lakini ningechagiza pia haya masuala ya kukaribisha wawekezaji wapya. Kwa mfano nimesikia Tesla wamekuja, wanataka watakuwa narusha kwa kutumia zile rada. Nadhani ili itakuwa itatufikia zaidi, ushaona, itawafikia watu wa vijijini, kwa sababu nadhani hata inapunguza ile gharama ya installation ya ile minara sio na nini, lakini mara zile zinatumia mafuta, solar, kuna ile unakuta operation costs zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo tukipata ambao wanatumia hizi rada zikirushwa juu, nadhani hata Kenya wameshawapokea. Na sisi lazima tufunguke, sababu soko linavyoenda sasa hivi tuko tunatumia AI. Huwezi kutumia AI labda unaandaa report afu internet huna. Maana yake sasa inakuwa ni kwamba maendeleo yanataka kwenda mbele, lakini Tanzania bado tunarudi nyuma.
Sasa nimesikia kuna taarifa juzi imetoka kuhusu Starlink, wanatamani kuja kuwekeza Tanzania. Mi nasema ni wazo zuri, ni sera madhubuti zinatakiwa ziwekwe kuwekeza katika muundo huu. Kama ni mwekezaji kutoka nje anawekeza kwenye intaneti, ziweke sheria na taratibu za kumguide ili aweze kufanya, tuwe salama tunapotumia mtandao wake. Nadhani itakuwa jambo zuri kwa sababu halitahitaji Mtu avutiwe waya mpaka afike nyumbani kwake. Anachohitaji tu ni kadishi, awe na kifaa ambacho kinasapoti mawasiliano, popote ataweza kupata huduma na mambo yatakuwa vizuri, maendeleo tutayaona.
Huduma ya intaneti ipo vizuri kwa asilimia nyingi. So ningeomba serikali ifanye maboresho sehemu za vijijini ili watu wote wapate huduma kiufasaha.
Ni maoni ya baadhi ya Watanzania tuliozungumza nao kushiriki mjadala wetu hii leo. Tuanzie hapo ambapo wenzetu wametoa maoni yao. Matumizi haya ya rada, kutumia rada ni Kiswahili kizuri, sio? Hizi ama satellite.
Satellite.
Satellite, sawa sawa. Changamoto ni nini mpaka kunakuwa kuna kuvutana tu, akubaliwe ama akataliwe, ama ni kujiweka salama kwa sababu mambo ni mageni haya ndio kwanza yanaingia?
Yep, asante sana kwa hilo swali. Nafikiri umeliuliza hilo swali wakati mwafaka, kwa maana ya kwamba of course hii teknolojia tunayozungumzia ni mpya mpya kwa maana ya satellite, broadband, internet. Okay, satellite has been there since a long time ago. Nafikiri satellite ya kwanza ilikuwa launch na Mrusi mwaka 1957, ikafuatiwa na Marekani 1962. Kwa hiyo kilichotokezea sasa hivi ni hii teknoloji mpya ambayo sasa inaweza kutoa internet kwa spidi kubwa sawa tu na hii mitandao ya simu inayotumika sasa hivi. Kama ulivyogusia, nafikiri kinachochelewesha ni ule utayarishaji tu. And the good news hapa Tanzania, nafikiri few days ago niliona public notice kutoka TCRA kwa kuhusiana na process ile ya kuifanyia kazi ya application kwa ajili ya Starlink services.
Ya TCRA. Na wengine hakuwa peke yake.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nafikiria hivi soon landscape itabadilika Tanzania. Kwa hiyo ni taarifa njema sana kwangu.
Sasa Ken.
Wambua, mbona kuna ushindani hafifu na wakati mwingine usio rafiki? Ni swali ambalo nilikuwa nimemuuliza Kasati lakini sikupata jibu mwafaka, nalileta kwako. Kuna ushindani ambao si rafiki. Juzi Starlink ilipo ripoti kwamba inakuja Kenya, tumesikia semi hata za wabunge kusema kampuni yetu ya Safaricom ilindwe. Hizi kampuni ambazo zinatoa huduma nao pia zinataka kuleta huduma mbadala. Kwa mfano, nimetaja kampuni kama Warid Uganda, Orange ambayo ilikuwa kote Afrika Mashariki na zingine zimehangaika sana kujitambua. Hata zingine zimebadilisha majina kama Kencell, Airtel na kadhalika. Hii ni kukosa sheria za kusimamia ushindani au utendakazi mbovu ndani ya kampuni hizi? Ni nini kinapelekea kampuni ambazo zinakuja tuseme na bei rahisi kidogo zinapotea tu ghafla?
Swali muhimu sana hapo Kenneth. Lakini kwa maoni yangu mimi ni kuwa there needs to be a balance between cost and performance, or in other words reliability of this service. Ukiangalia, ningependa kupeana mfano tofauti katika sekta tofauti kabisa ya usafirishaji wa abiria, ambapo bado ni mtandao, I mean, ni online solution in the form of online cab. Ukiangalia kumekuwa na huo pia hiyo mambo ya ushindani in terms of the service offering, lakini kuna zile kampuni ambazo utapata zinashusha bei ilhali bado watu hawazitumii kwa sababu ya performance ama reliability of the service. And reliability comes in many forms, be it security, be it I mean the service offering. Yeah. Lakini pia tukirudi kwa mambo ya teknolojia sasa, tuongelee mambo ya mtandao wa intaneti. Hii mambo ya ushindani ambao unapenda kusema ushindani ambao sio urafiki. Tunaweza sema kuna hilo, lakini bado kuna the aspect of how reliable is the service vis-a-vis the cost. Na mimi kama mwanateknolojia naelewa kuwa the more reliable service is, I mean, service and reliability zina uhusiano wa moja kwa moja. So unapata kama reliability iko juu, pia uta expect pia bei ya hiyo service ama huo mtandao iende juu, ikuwe juu kiasi. Hayo ndo maoni yangu.
Sasa Wambua, tunategemea kwamba mwakani Novemba 2025, inshallah Mungu akituweka hai, kuna mkutano mkubwa wa maendeleo ya mawasiliano duniani ambao utafanyika Baku, Azerbaijan. Wataalamu kama nyinyi mnapeleka ujumbe gani kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usawa Wa matumizi ya intaneti na uhakika, maana umesema kupata huduma na uhakika wa huduma napo vinapaswa viende pamoja.
Yeah, nashukuru sana kwa hilo swali Ivona, swali muhimu kabisa. Na ikifikia na inshallah venye unasema mwaka ujao kwenye hiyo conference, the thing that we can do to reduce the digital divide as Africans can only be supported, I mean, needs to be supported fully. Kwa sisi kama Afrika mara nyingi sana tunakuwa tumeachwa nyuma katika mambo ya teknolojia. Sasa hii tuna jukumu na tuna opportunity kubwa sana kufikisha malengo yetu ya our digital ama digitalization as Africans, ndio tuwe part of the, I mean, tuwe pamoja na dunia nzima katika kuendeleza mipango yetu ya udijitali. Na nikisema hivyo ni kuwa kama mimi kama mwenye nime specialize na mambo ya data, naelewa sana kuwa sahii tuna mambo ya AI, tunaita pia generative AI, na ukiangalia kifaa kama ChatGPT ambao kinasaidia sana biashara kuendelea, then tunahitaji a lot of support from internet support, because ukiangalia kifaa kama hicho, most of the time kina system runs on cloud. So for you to be able to access it, you need stable internet connection. For you to be able to leverage it fully or unlock its full potential, lazima ukuwe na internet that is really, really stable and reliable. So mimi venye ningependa kuchangia kwa hii ni kuwa serikali zote zinafaa kuweka mikakati in their national digital strategies so that internet is accessible, and at the same time all the governments need to ensure that they also put framework or tools in place to drive science, because kuna mambo mingi sana inahusu data ya mtu kibinafsi ambayo ikipitia kwenye mtandao wa intaneti inafaa kuwekwa katika hali ambayo haitaingia kwenye mikono ya people we call the cyber security threat.
Jameson, hesabu zinaonyesha, utafiti unaonyesha kwamba watumiaji wengi wa internet Africa wapo Afrika Mashariki. Kenya inaongoza, alafu Afrika Kusini labda. Lakini namna tunavyotaka internet zaidi ndivyo tulivyo na uoga wa kutumia hiyo internet. Namna ambavyo serikali inataka kuwekeza katika internet imfikie kila mtu, ndivyo serikali tena ina uoga namna hii internet inaweza ikatumika kiusalama. Na namna watumiaji wanavyotumia ndivyo walivyo na uoga, anavyosema Wambua. Je, taarifa ninazoziweka zangu za binafsi zipo salama? Ni kwa sababu gani kuna mambo mkanganyiko? Tunataka kitu ambacho tena tuna maswali mengi nacho.
Yep, asante sana kwa hilo swali. Ukiangalia tulikotoka mpaka kuweza kutoa hii huduma ya internet mpaka hapa tulipo, hii imewezeshwa zaidi na ile tuseme openness ya mitandao. Kwa hiyo the biggest push huko nyuma ilikuwa ni uwazi zaidi, ili kusudi mitandao iweze kuunganika.
Uwazi.
Kama unavyofahamu, internet ni muunganiko wa networks mbalimbali, yani inter networks. Sawa, kwa hiyo the push before has been more on uwazi. Kwa hiyo which meant kwamba kwenye upande wa security ulikuwa haujawa address sawa sawa. Sasa going forward we need to make sure kwamba security nayo inachukuliwa umuhimu wake, kwa sababu kama unavyojua watu wengi wameunganishwa, sawa, na katika hao waliounganishwa wengine ni wazuri, wengine ni wabaya, si ndio? Na information kama tunavyojua is a new gold, si ndio? Mtu anaweza akaichukua hiyo information akaitumia kadri anavyoweza yeye.
Mtazamaji, tumetumia maneno mengi ya Kiingereza katika kipindi hiki kwa sababu ni teknolojia, na teknolojia kuna mambo mengi ambayo yapo katika Kiingereza.
Mtazamaji, tumetumia maneno mengi ya Kiingereza katika sababu ni teknolojia na teknolojia kuna mambo mengi ambayo yapo katika Kiingereza.
Tunakamilisha jarida la wikendi. Asante sana kwa kushiriki mjadala wetu, Jameson Kasati na Cartwright Wambua ukiwa katika studio za Citizen TV.
Tunakamilisha jarida la wikendi. Asante sana kwa kushiriki mjadala wetu Jameson Kasati na Cartwright Wambua.
Kutoka Azam TV Tanzania nimekuwa naye Ivona Kamuntu. Mimi naitwa Kenneth Bwire kutoka VOA Washington DC. Asante na uwe na weekend njema.